I came in like a wrecking ball. I never hit so hard in love. All I wanted was to break your walls. All you ever did was wreck me. Yeah, you wrecked me. I put you high up in the sky, and now you're not coming down. It slowly turned, you let me burn, and now we're ashes on the ground. Don't you ever say I just walked away. I will always want you. I can't live a lie running for
Nilisa mbele yenu naitwa MC Mwita, ukipenda niite mzungu wa Kikurya. Nianze ratiba yangu kwa kuwasalimieni. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Basi kipekee naomba wageni wangu wote walikwa tuonyeshe upendo kama tunavyoitambua familia ya Mama Jalia pamoja na familia ya Mlawa, tuweze kusimama na tuwapokee. Tusimame tuwapokee wazazi. Nataka kusikia makofi na vigelegele kwa shangwe. Naomba wageni waalikwa tukae. Karibuni sana familia ya Dr. Ngoile, karibuni. Vigelegele kina mama tafadhali. Wakati wa furaha hata kama ucheki toa tu meno nje. Unaonekana umetabasamu murua kweli kweli. Basi kwa nafasi iliyo njema, kabla hajaingia binti yetu atasindikizwa na misafara miwili. Msafara wa kwanza atakuwa ni bridesmaids watakuja, kisha kukamilika atakuja matron, na baada ya matron basi mshangwe wetu kwa shangwe ataingia, na hapo nitawaomba tusimame, lakini kwa sasa endelea kuketi. Bridesmaids karibuni ndani ya ukumbi. DJ walete. Nashangilia makofi na vigelegele. Wacha wewe. Wacha. Maids, chukua nafasi zetu pale, au tuchukue meza hii hapo iko wazi kwa ajili yetu. Nikombe Jackline pamoja na Joy pandeni pale juu taratibu. Ni mengi sana kwake. Wow. Naomba Joyce uketi. Bibi Jackline mtoto baba na mama Christopher Mlawa. Jackline, tupungie mkono mama. Pigeni makofi kwa shangwe. Wow. Asante. Katika hili tuzingatie urefu na ufupi tu, nia na mazumuni kila mmoja aweze kuonekana. Kushoto, kulia, kushoto, kulia, twende. Twende, kulia, kushoto, kulia, kushoto.
Yanaanza kama safari mvute. Mungu aliumba dunia na maajabu yake. Ya mwenzako sikia, omba sikupate.
Kimiminika hiki hakijaongezwa kilevi, kwa hiyo hakina kilevi, hakina kileo. Kikikukuta basi kuwa huru kutumia. Makofi vigelegele vingi sana. Nenda kwa twende sasa. Twende. Makofi.
Ikafanyike baraka ndani ya maisha yako tarajio ndoa. Mwenyezi Mungu akakukirimie ndoa yenye furaha na upendo. Zaidi ya yote, Mwenyezi Mungu akawape uzao ulio bora kwa afya njema ya muunganiko tarajio familia ya Lawa pamoja na familia ya Ngwile. Kwa afya njema kwetu sote tulioshuhudia tukio hili la kimungu, tunyanyue furaha, tutakie amani na afya njema. 1, 2, 3, cheers!
Gonganisha tena cheers. Namna ile, gonganisha tena cheers.
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema akapate kuwabariki pale mlipopunguza kwa ajili yao. Itikeni amina kubwa. Asante sana. Niwashukuru sana wazazi, naomba niwarejeshe kwenye nafasi yenu. Mungu awabariki sana. Rejeeni kwenye nafasi yenu. Asante, nikuruhusu sasa bibi harusi, wakati huu mzuri unapokwenda kumtafuta yule mtarajiwa wako.
Naona watu wamependeza, nitakwambia nini this for me I do.
Wacha wewe. Jackie, mlete mbele sasa tumuone kwa spidi. Mlete mbele sasa. Mkamate mkono njoo naye mbele. Namna hiyo safi sana. Goti la kihehe yenye kuchanganya. Mlete sasa mbele. Kina mama vigelegele. Acha wewe. Wacha bila vigelegele, wacha wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Ningependa kuwatambulisha mume wangu mtarajiwa Mr. Goodluck Steven Ngoile.
Pole usikimbie penzi ya habibi, mwanzo mwisho nitabaki na wewe kipenzi.
Asante. Unajua Jackline, watu hawajasikia kandamizia tena.
Mume wangu mtarajiwa Mr. Goodluck.
Jamani, makofi, makofi. Kaka, utakuwa na majina mengi. Mume wangu mtarajiwa Mr. Kaanza pale Mr. Goodluck Ngoile. Pigeni makofi na vigelegele vingi sana kwa shangwe. Asante sana, kukaribisha sana Mr. Goodluck. Maandiko yanasema patai mke amepata kitu chema naye apata kibali kwa Bwana, ukapata kubarikiwa kwa hatua mliofikia. Sasa nikuruhusu Jackline kwa nafasi hii uweze kumtendea kile ambacho umekiandaa kwa ajili ya mtarajiwa wako, mume wako, Mr. wako. Karibu. Zawadi nzuri kabisa ya saa nzuri. Jamani, shuhudieni anavyombisha saa. Jamani, pigeni makofi na vigelegele. Wow. Wow. Namna hiyo. Asante, asante sana. Bibi harusi kipekee, kwanza nikupongeze kwa zawadi murua kwelikweli uliyompatia mume wako. Kwanza hongera sana. Good luck. Umeingia katika familia ya Wahehe mchanganyiko na Wachaga.
We clawed, we chained our hearts in vain. We jumped,
Awe ni taa na nuru ya maisha yako. Asante mama. Wafanyakazi wenzake na bibi harusi. Baada ya ninyi Family Sisters Group jiandaeni. Studio nite.
Baba harusi hongera.
Hapo sasa mama wewe. Asante, asante, asante. Haya, tujaze kapu la mama sasa. Wow. Asante sana. Meseji moja kwa niaba ya viungo vyote, pigeni makofi na vigelegele. Wow. Pigeni makofi na vigelegele tena kwa namna iliyo njema. Ehe. Namna ile ishara nzuri kabisa.
Walizoea kukuona ukihangaika, tena mioyo yao ikaburudika. Walifurahi kusikia umeharibikiwa, ndo wakatangaza hautoinuka. Maana walijua ukisimama wewe ni namna nyingine, maana walijua ukisimama wewe ni mtu mwingine. Kwa nini na wewe ubaki huku wao wana vyeo? Sawa, walikusaidia ila kwa shingo upande kama
Wakati huo
Nabii Eliya aliwaita manabii wote wa Mungu bahari.
tuwatakie pia maandalizi mema
Nabii Eliya aliwaita wote wa Mungu bahari.
siku yenu ya Jumamosi.
Lengo la Eliya ilikuwa ni kuthibitisha Mungu wa kweli ni upi kati ya Mungu wa bahari na Mungu wa mbinguni.
Nabii
Eliya akawaambia watu, nikaribieni mimi. Akachukua mawe 12 akaanza kujenga madhabahu,
akaweka sadaka juu yake, akaweka sadaka juu yake.
akaweka kuni juu yake, akaweka sadaka juu yake, akachimba mfereji, akawaambia watu, mwageni maji mapipa manne. Wakamwaga maji mara ya kwanza.
Bwana ya kwanza.
Mungu wa mbinguni
Na sisi familia tuwashukuru, tuwe nyuma binti yetu, niwatakie usiku mwema.
kalamba ile sadaka,